Asante kwa wewe umesubscribe kupitia katika YouTube channel yetu. Taarifa ambazo zimetufikia katika dawati letu la habari kwa siku ya leo, tunafahamishwa kwamba mbunge wa zamani wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge amejitokeza kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya spika wa bunge, ambapo kupitia katika YouTube channel yetu tumekusogezea taarifa hizi kiundani zaidi. Mbunge wa zamani wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge amechukua fomu ya kuomba kuteuliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya spika wa bunge la Tanzania. Chenge ambaye aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali yani AG amechukua fomu hizo siku ya leo Jumatano ya Januari 12 mwaka 2022 katika ofisi za Chama cha Mapinduzi zilizopo mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam. Tofauti na makada wengine ambao wamekuwa wakizungumza na wanahabari baada ya kutoka kukabidhiwa fomu, kwake Chenge ilikuwa tofauti, kwani alipohojiwa alitaka aachwe mpaka hapo mchakato utakapokamilika wa ndani ya chama. Amesema kwamba waandishi nawapenda sana, nyinyi ni wanangu, lakini naomba siku ya leo nisiongee chochote kwa kuwa mchakato bado na hakuna ambaye kateuliwa mpaka sasa na chama. Subirini msipende kuaisha mambo, amesema Chenge kwa ufupi. Wengine ambao wamechukua fomu leo katika ofisi hizo ni pamoja na mwanasheria na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Barua Mwakilanga. Mwakilanga amesema sio mara yake ya kwanza kugombea nafasi hiyo, kwani alishafanya hivyo mwaka 2015 lakini ndio akapitisha Job Yustino Ndugai. Mwanasheria huyo amesema sababu iliyomsukuma kutaka kugombea nafasi hiyo ni kutaka kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya kazi yake. Mwingine ni mchumi wa manispaa ya Kinondoni Zohoro Hanuna na aliyewahi kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki George Nangale. Hadi kufikia siku ya jana Jumanne jioni, wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wamechukua fomu za kuomba kuteuliwa kukiwakilisha chama hicho walifikia 17, ambapo jana walichukua 8, huku Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza kufunguliwa mchakato huo walichukua wanachama 9. Na hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia kupitia katika YouTube channel yetu. Una nafasi ya kutuachia ujumbe wako mfupi hapa chini katika upande wa comment section, nasi tutaupitia ujumbe huo. Na pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unagusa alama iliyoandikwa subscribe, kisha unawasha alama ya kengele iliyopo chini ya video hii.
Hili. Nafasi ya naibu spika ni wadhifa uliokuwa umewekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge, ndio, kwa sababu katiba yetu imetungwa na bunge na pia ni sheria. Kwa hivyo hawezi yeye kugombania hiyo nafasi ya spika unless of course wanataka kuargue kwamba katiba haijatungwa na bunge, lakini that, I don't know, maybe anataka kusema hivyo kwamba katiba haijatungwa na bunge, pengine anataka kuargue kwamba katiba imetungwa na Special Assembly ya Constitution, I don't know, lakini ninavyojua mimi hata Constituent Assembly inakaa kama bunge
Ndio.
na inakaa kama bunge letu kwa mujibu wa kutunga katiba. So anyway, hawezi
So sasa kama kwa mfano amesharudisha form, sio tu amechukua form, amerudisha form, lakini hatujaona kama amejiuzulu.
kama anataka kugombania position ya uspika kwa mujibu wa ibara hiyo niloisoma hapo ya 84, okay, lazima ajiuzulu. Hawezi kuwa na nyadhifa nyingine yoyote ilowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sawa? Huwezi kuwa waziri, huwezi kuwa tuseme ukawa jaji au ukawa katibu mkuu tuseme, au umeelewa eh? Hizi nafasi zote zilokuwa zimewekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge, huwezi ukagombea kuwa spika mpaka hizo nafasi unazivua, ujivue hizo nafasi.
Sasa mimi swali langu ambalo nadhani hata Mshabandi alikuwa anauliza kwamba kwa sababu amesharudisha form, ina maana kwamba officially you are in the race, yani umeshaanza kugombea, kwa hiyo tayari wewe umeshapeleka form ili wakuchuje kama una vigezo au huna. Kwa hiyo based on that, kwa sababu alivyorudisha form alikuwa hajatangaza kwamba amejiuzuru nafasi hiyo, hiyo ingetakiwa iwe grounds for disqualification immediately, si ndio?
No, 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 kwa sababu mchakato hauendi hivyo. Mchakato hauendi hivyo.
Ndio, ehe.
Hawarejeshi form bungeni. Mchakato wao unaanza chamani.
Okay.
Umenielewa? Mchakato wao unaanza kwenye chama, halafu chama ndio mimi ninavyoona, kwenye uelewa wangu, unakumbuka juzi Shaka alitoa jana, sijui au juzi, alitoa wito kwa wanachama wa CCM waende kuchukua fomu kugombea nafasi ya uspika. So yeye hajaenda bungeni, kenda kwenye chama chake kachukua fomu ili sasa waanze kwenye chama chao mchakato wa kutizama wagombea. Halafu nilivyosoma mimi mchakato wao ni kwamba watatizama hizo fomu, wataona nani anakidhi matakwa, halafu baada ya pale watadiscuss watu kwenye central committee yao, and then watatoka na mjumbe wao wataompeleka bungeni. Okay? Kwa hivyo
Kwa hiyo utapendekeza so chama ndio inapendekeza kwamba sisi kutoka Chama cha Mapinduzi tunampendekeza fulani ndio awe okay.
Exactly. Alafu jina hilo litakwenda mbele ya bunge, alafu bunge watapiga kura kama wabunge watapiga kura kama wanamtaka au hawamtaki. Kawaida kwenye huo mchakato, wakati tulivyokuwa na tuseme na process za demokrasia, kawaida of course Chama cha Mapinduzi watakuwa na mikutano ya kicaucus na Chadema na parties nyingine, kwa sababu wanajua kwamba wao ndio wana majority na wanaweza kumweka mtu yoyote, lakini kawaida mtakuwa na discussions nao ili kuwauliza tunataka kumpeleka huyu, mnaona vipi, mtamsupport au hamtomsupport?
What?
Umeelewa? It's called horse trading, kwa sababu what you don't want as a party in power ni kumweka speaker aliokuwa hakubaliki kabisa na upande mwingine, kwa sababu then una create ugomvi ndani ya bunge.
Yes.
Unataka mtu aliokuwa anaheshimika na upande mwingine na wanaweza kumkubali. But anyway, the most important thing sasa hivi ni kwamba mchakato umeanza ndani ya Chama cha Mapinduzi na sio na jina lake halijapelekwa bungeni. Okay?
Aha. Yes, sawa. Sasa tukiendelea tunaona kwamba kuna ishu hii ya kwamba bunge asilimia kubwa ni 99, tunaweza tukasema ni CCM. Kwa hiyo hata going forward, iwe ni swala la kupitisha sheria, iwe kama tunafikia kwenye kusema katiba, ni lazima bunge hii ndo lishughulike nayo, ama kuna njia nyingine to circumvent? Kwa mfano kwenye ishu ya katiba mpya, sio lazima bunge lihusishwe.
Well, kwenye katiba mpya you do not need normally, kwenye nchi zilizoendelea actually huchukui bunge ukalifanya Constituent Assembly.